Fainali kombe la shirikisho ambayo Simba atacheza na Zamalek. Hizo habari ya mjini au mjajua. Alafu kuna kitu kingine ambacho muondoke nacho. Tumeshangaa sana Yanga Afrika yetu kwa eti tunashindana na Yanga Afrika kwa timu bora barani Afrika. Yanga Afrika ameingiaje wakati kwenye 10 bora hayupo? Ni vituko hivyo. Yanga Afrika utamwingiaje kwenye 10 bora wakati yeye hayupo? Yeye ni mtu wa 13, labda 20 bora ndio mgombanie. Tumeshangaa. Kafu nao kuna njia za upendeleo wanazifanyaga. Yanga Afrika wameanzisha kwa ipi? Wameingiza kwa ipi? Kwa lipi? Simba Sport ni giant barani Afrika, ni timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Anastahili kugombania. Yeah. Hakustahili kabisa. Yanga Afrika hakustahili kugombania nafasi ya timu bora barani Afrika. Hakustahili kabisa. Hata kwenye kusini mwa jangwa la Sahara hajastahili. Yanga hastahili kwa sababu kwenye 10 bora wapo. Simba ni ya 7 kwa ubora barani Afrika.
Lakini si unaona wachezaji wao wanatolewa katika vile vinyang'anyiro vya kafu golikipa bora?
Anastahili kugombea hiyo nafasi. Sawa? Lakini nyinyi nielewa zile rank zilizowekwa zijawekwa kwa bahati mbaya. Rank namba 1 mpaka namba 10 zile zina maana kwamba unavyocheza, hata sisi tulivyocheza na Libya Tripoli, wale walicheza na wale walijazana uwanjani pale siku ile kuiangalia timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Sio kwamba wamekuja kwa sababu ya timu yao, kuiona Simba Sports Club. Unajua nyinyi Simba Sports Club mnachukua nyinyi tempesi kwa sababu nyinyi ni wa Tanzania. Lakini nje ya mipaka ya Tanzania Simba ni bonge la dude kubwa sana. Wanajua kwamba ni timu bora kusini mwa jangwa la Sahara na timu ambayo ina ushindani barani Afrika kuliko Yanga Afrika.
Mchungaji, tuzungumze hiki. Djigui Diarra anagombania miongoni mwa tuzo bora za Afrika. Mkiwa kama wana Simba, nyinyi mnaweza mkampigia kura pengine?
Hatuwezi kumpigia kura, maana kuna watu wengine wana uwezo zaidi yake yeye. Maana hata ubingwa wenyewe hawajawahi kuchukua. Wa Afrika kombe la shirikisho wala barani Afrika hawajawahi. Utampigiaje mtu kama yule? Haiwezekani.
Kwani ngumu yeye kuchukua?
Ni ngumu na hawezi kuchukua. Hata chukueje?
Lakini Yanga hawana jambo dogo.
Jambo dogo lipi? Wamefanya nini? Hawana chalichofanya mpaka mida hii.
Tarehe 19.
Nasema hivi, tarehe 19 hawatufunga Yanga Afrika, sisi tumefungwa na Kayoko. Hatujafungwa na mtu yote, Kayoko ndo katufunga. Mechi ile ubao ingebidi usome 2-1. Yanga goli lao la doubt. Penalti zetu zile mbili zimeenda wapi? Ndio swala hili tunalohoji mpaka leo hii hapa. Lakini mimi niwaambie mambo haya, ngoja nikwambie watu hawajajua. Mambo yanavyoelekea ni mabaya. Tumeona mechi ya juzi ya FC Lupopo na Mazembe. Mambo kama haya yamesababisha vurugu uwanjani. Kwa hiyo mimi naomba uongozi wa bodi ya ligi wabadilike. Mambo sasa hivi yamebadilika. Mambo kuweka marefu kwa ajili ya matokeo hatuwataki tena.
Shukrani bwana.
Mungu awabariki sana. Fainali kombe la shirikisho ambayo Simba atacheza na Zamalek. Hizo habari ya mjini au mjajua. Alafu kuna kitu kingine ambacho muondoke nacho. Tumeshangaa sana Yanga Afrika yetu kwa eti tunashindana na Yanga Afrika kwa timu bora barani Afrika. Yanga Afrika ameingiaje wakati kwenye 10 bora hayupo? Ni vituko hivyo. Yanga Afrika utamwingiaje kwenye 10 bora wakati yeye hayupo? Yeye ni mtu wa 13, labda 20 bora ndio mgombanie. Tumeshangaa. Kafu nao kuna njia za upendeleo wanazifanyaga. Yanga Afrika wameanzisha kwa ipi? Wameingiza kwa ipi? Kwa lipi? Simba Sport ni giant barani Afrika, ni timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Anastahili kugombania.
Kwa hivyo hawakustahili.
Yeah. Hakustahili kabisa. Yanga Afrika hakustahili kugombania nafasi ya timu bora barani Afrika. Hakustahili kabisa. Hata kwenye kusini mwa jangwa la Sahara hajastahili.
Kwa hiyo wanastahili nini wao?
Yanga hastahili kwa sababu kwenye 10 bora wapo. Simba ni ya 7 kwa ubora barani Afrika.
Lakini si unaona wachezaji wao wanatolewa katika vile vinyang'anyiro vya kafu golikipa bora?
Anastahili kugombea hiyo nafasi. Sawa? Lakini nyinyi nielewa zile rank zilizowekwa zijawekwa kwa bahati mbaya. Rank namba 1 mpaka namba 10 zile zina maana kwamba unavyocheza, hata sisi tulivyocheza na Libya Tripoli, wale walicheza na wale walijazana uwanjani pale siku ile kuiangalia timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Sio kwamba wamekuja kwa sababu ya timu yao, kuiona Simba Sports Club. Unajua nyinyi Simba Sports Club mnachukua nyinyi tempesi kwa sababu nyinyi ni wa Tanzania. Lakini nje ya mipaka ya Tanzania Simba ni bonge la dude kubwa sana. Wanajua kwamba ni timu bora kusini mwa jangwa la Sahara na timu ambayo ina ushindani barani Afrika kuliko Yanga Afrika.
Mchungaji, tuzungumze hiki. Djigui Diarra anagombania miongoni mwa tuzo bora za Afrika. Mkiwa kama wana Simba, nyinyi mnaweza mkampigia kura pengine?
Hatuwezi kumpigia kura, maana kuna watu wengine wana uwezo zaidi yake yeye. Maana hata ubingwa wenyewe hawajawahi kuchukua. Wa Afrika kombe la shirikisho wala barani Afrika hawajawahi. Utampigiaje mtu kama yule? Haiwezekani.
Kwani ngumu yeye kuchukua?
Ni ngumu na hawezi kuchukua. Hata chukueje?
Lakini Yanga hawana jambo dogo.
Jambo dogo lipi? Wamefanya nini? Hawana chalichofanya mpaka mida hii.
Tarehe 19.
Nasema hivi, tarehe 19 hawatufunga Yanga Afrika, sisi tumefungwa na Kayoko. Hatujafungwa na mtu yote, Kayoko ndo katufunga. Mechi ile ubao ingebidi usome 2-1. Yanga goli lao la doubt. Penalti zetu zile mbili zimeenda wapi? Ndio swala hili tunalohoji mpaka leo hii hapa. Lakini mimi niwaambie mambo haya, ngoja nikwambie watu hawajajua. Mambo yanavyoelekea ni mabaya. Tumeona mechi ya juzi ya FC Lupopo na Mazembe. Mambo kama haya yamesababisha vurugu uwanjani. Kwa hiyo mimi naomba uongozi wa bodi ya ligi wabadilike. Mambo sasa hivi yamebadilika. Mambo kuweka marefu kwa ajili ya matokeo hatuwataki tena.
Shukrani bwana.
Mungu awabariki sana.
Fainali kombe la shirikisho ambayo Simba atacheza na Zamalek. Hizo habari ya mjini au mjajua. Alafu kuna kitu kingine ambacho muondoke nacho. Tumeshangaa sana Yanga Afrika eti kuambia eti tunashindana na Yanga Afrika kwa timu bora barani Afrika. Yanga Afrika ameingiaje wakati kwenye 10 bora hayupo? Ni vituko hivyo. Yanga Afrika utamwingiaje kwenye 10 bora wakati yeye hayupo? Yeye ni mtu wa 13, labda 20 bora ndio mgombanie. Tumeshangaa. Kafu nao kuna njia za upendeleo wanazifanyaga. Yanga Afrika wameanzisha kwa ipi? Wameingiza kwa ipi? Kwa lipi? Simba Sport ni giant barani Afrika, ni timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Anastahili kugombania.
Kwa hivyo hawakustahili.
Yeah. Hakustahili kabisa. Yanga Afrika hakustahili kugombania nafasi ya timu bora barani Afrika. Hakustahili kabisa. Hata kwenye kusini mwa jangwa la Sahara hajastahili.
Kwa hiyo wanastahili nini wao?
Yanga hastahili kwa sababu kwenye 10 bora wapo. Simba ni ya 7 kwa ubora barani Afrika.
Lakini si unaona wachezaji wao wanatolewa katika vile vinyang'anyiro vya kafu golikipa bora?
Anastahili kugombea hiyo nafasi. Sawa? Lakini nyinyi nielewa zile rank zilizowekwa zijawekwa kwa bahati mbaya. Rank namba 1 mpaka namba 10 zile zina maana kwamba unavyocheza, hata sisi tulivyocheza na Libya Tripoli, wale walicheza na wale walijazana uwanjani pale siku ile kuiangalia timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Sio kwamba wamekuja kwa sababu ya timu yao, kuiona Simba Sports Club. Unajua nyie Simba Sports Club mnachukua nyinyi tempesi kwa sababu nyinyi ni wa Tanzania. Lakini nje ya mipaka ya Tanzania Simba ni bonge la dude kubwa sana. Wanajua kwamba ni timu bora kusini mwa jangwa la Sahara na timu ambayo ina ushindani barani Afrika kuliko Yanga Afrika.
Mchungaji, tuzungumze hiki. Djigui Diarra anagombania miongoni mwa tuzo bora za Afrika. Mkiwa kama wana Simba, nyinyi mnaweza mkampigia kura pengine.
Hatuwezi kumpigia kura, maana kuna watu wengine wana uwezo zaidi yake yeye. Maana hata ubingwa wenyewe hawajawahi kuchukua. Wa Afrika kombe la shirikisho wala barani Afrika hawajawahi. Utampigiaje mtu kama yule? Haiwezekani.
Kwani ngumu yeye kuchukua?
Ni ngumu na hawezi kuchukua. Hata chukueje?
Lakini Yanga hawana jambo dogo.
Jambo dogo lipi? Wamefanya nini? Hawana chalichofanya mpaka mida hii.
Tarehe 19.
Nasema hivi, tarehe 19 hawatufunga Yanga Afrika, sisi tumefungwa na Kayoko. Hatujafungwa na mtu yote, Kayoko ndo katufunga. Mechi ile ubao ingebidi usome 2-1. Yanga goli lao bila doubt. Penalti zetu zile mbili zimeenda wapi? Ndio swala hili tunalohoji mpaka leo hii hapa. Lakini mimi niwaambie mambo haya, ngoja nikwambie, watu hawajajua mambo yanavyoelekea ni mabaya. Tumeona mechi ya juzi ya FC Lupopo na Mazembe. Mambo kama haya yamesababisha vurugu uwanjani. Kwa hiyo mimi naomba uongozi wa bodi ya ligi wabadilike. Mambo sasa hivi yamebadilika. Mambo kuweka marefu kwa ajili ya matokeo hatuwataki tena.
Shukrani bwana.
Mungu awabariki sana. Fainali kombe la shirikisho ambayo Simba atacheza na Zamalek. Hizo habari ya mjini au mjajua. Alafu kuna kitu kingine ambacho muondoke nacho. Tumeshangaa sana Yanga Afrika eti kuambia eti tunashindana na Yanga Afrika kwa timu bora barani Afrika. Yanga Afrika ameingiaje wakati kwenye 10 bora hayupo? Ni vituko hivyo. Yanga Afrika utamwingiaje kwenye 10 bora wakati yeye hayupo? Yeye ni mtu wa 13, labda 20 bora ndio mgombanie. Tumeshangaa. Kafu nao kuna njia za upendeleo wanazifanyaga. Yanga Afrika wameanzisha kwa ipi? Wameingiza kwa ipi? Kwa lipi? Simba Sport ni giant barani Afrika, ni timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Anastahili kugombania.
Kwa hivyo hawakustahili.
Yeah. Hakustahili kabisa. Yanga Afrika hakustahili kugombania nafasi ya timu bora barani Afrika. Hakustahili kabisa. Hata kwenye kusini mwa jangwa la Sahara hajastahili.
Kwa hiyo wanastahili nini wao?
Yanga hastahili kwa sababu kwenye 10 bora wapo. Simba ni ya 7 kwa ubora barani Afrika.
Lakini si unaona wachezaji wao wanatolewa katika vile vinyang'anyiro vya kafu golikipa bora?
Anastahili kugombea hiyo nafasi. Sawa? Lakini nyinyi nielewa zile rank zilizowekwa zijawekwa kwa bahati mbaya. Rank namba 1 mpaka namba 10 zile zina maana kwamba unavyocheza, hata sisi tulivyocheza na Libya Tripoli, wale walicheza na wale walijazana uwanjani pale siku ile kuiangalia timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Sio kwamba wamekuja kwa sababu ya timu yao, kuiona Simba Sports Club. Unajua nyie Simba Sports Club mnachukua nyinyi tempesi kwa sababu nyinyi ni wa Tanzania. Lakini nje ya mipaka ya Tanzania Simba ni bonge la dude kubwa sana. Wanajua kwamba ni timu bora kusini mwa jangwa la Sahara na timu ambayo ina ushindani barani Afrika kuliko Yanga Afrika.
Mchungaji, tuzungumze hiki. Djigui Diarra anagombania miongoni mwa tuzo bora za Afrika. Mkiwa kama wana Simba, nyinyi mnaweza mkampigia kura pengine.
Hatuwezi kumpigia kura, maana kuna watu wengine wana uwezo zaidi yake yeye. Maana hata ubingwa wenyewe hawajawahi kuchukua. Wa Afrika kombe la shirikisho wala barani Afrika hawajawahi. Utampigiaje mtu kama yule? Haiwezekani.
Kwani ngumu yeye kuchukua?
Ni ngumu na hawezi kuchukua. Hata chukueje?
Lakini Yanga hawana jambo dogo.
Jambo dogo lipi? Wamefanya nini? Hawana chalichofanya mpaka mida hii.
Tarehe 19.
Nasema hivi, tarehe 19 hawatufunga Yanga Afrika, sisi tumefungwa na Kayoko. Hatujafungwa na mtu yote, Kayoko ndo katufunga. Mechi ile ubao ingebidi usome 2-1. Yanga goli lao bila doubt. Penalti zetu zile mbili zimeenda wapi? Ndio swala hili tunalohoji mpaka leo hii hapa. Lakini mimi niwaambie mambo haya, ngoja nikwambie, watu hawajajua mambo yanavyoelekea ni mabaya. Tumeona mechi ya juzi ya FC Lupopo na Mazembe. Mambo kama haya yamesababisha vurugu uwanjani. Kwa hiyo mimi naomba uongozi wa bodi ya ligi wabadilike. Mambo sasa hivi yamebadilika. Mambo kuweka marefu kwa ajili ya matokeo hatuwataki tena.
Shukrani bwana.
Mungu awabariki sana.